Tunataka tutengeneze sabuni inayotokana na mkaa na tuna vifaa ambavyo tutavitumia moja kwa moja. Tukianza na hii caustic solution, nishaichanganya na maji na imekaa si chini ya wiki 3 hii, na leo tutaitumia. Then tutakuwa na glycerin na yenyewe tutaitumia moja kwa moja katika utengenezaji wetu. Tutakuwa na perfume hii hapa aina kidogo, na tutakuwa na mafuta haya hapa, mafuta ya mise nayo tutayatumia, na tutakuwa na sodium silicate kwa ajili ya ugumu wa sabuni. Then nitakuwa na huu mzani wangu kwa ajili ya kupimia, huu nitawasha baadaye. Then nitakuwa na hii mold yangu kwa ajili ya kutolea shape, na nitakuwa na hiki kipimo kwa ajili ya kupimia baadhi ya malighafi kwenye mzani wangu. Nitakuwa na ndoo yangu hii kwa ajili ya kuchanganyia na huu mwiko kwa ajili ya kukorogea. So then nitakuja kuchuja chuja mkaa wangu nipate ule mzuri mzuri kidogo, sababu mkaa umechanganyika na vitu vichafu vichafu. So nitatoa uchafu, nitabakisha ile nyeupe nyeupe, yani ambayo itakuwa ni smooth smooth, ndio nitakuja kuchanganya na. Ya kwanza kabisa ni kutia mafuta ndani ya mold yangu. So first of all nitapima kiwango cha mafuta ni kiasi gani. Haya hapa tumeona mafuta yetu ni 472 gram, ambayo hiyo actually ni kama nusu lita. Kwa hiyo mimi nitatumia hii nusu lita katika utengenezaji wangu wa hii kitu. So katika video ya pili tutakuja kuangalia kabisa jinsi ya kuanza hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Thank you. Mimi naitwa Mohamed Gawaza.